Hebu sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka pesa? Tumekuja kuchanga pesa ya kanisa. So tuchange pesa kwanza. Unajua mimi ni mtu ya mawaya. Mnajua mawaya? Kuunganisha mawaya. Wajumbe wote kama unajua hujaongea kuja hapa na pesa yako. Nyinyi wote kila mtu akuja hapa na pesa yake. Na nyinyi mnyamaze. Hapa nyamazeni. Si ndio? Ndio mpate kujua watu wametoa pesa ngapi. Wacha niwaoneshe mawaya. Tuje hapa mchezo. Bas. Huyu jamaa mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa Didmus. Kutoka wapi? Bungoma. Dakika moja Didmus.
Asante sana watu wa Kisii, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie kama mnaniona, nisalimie. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Jambo ya kwanza, nimefurahi sababu waziri wa elimu anatoka hapa. Si anatoka hapa? Mimi nataka nimwambie ule waziri wa elimu aongeleshe walimu. Saa hii hapa Kisii pamoja na Bungoma na area zingine ndio tumepanda chakula, ndio tumepanda mahindi, ndio tumepanda maharagwe. Mambo ya walimu kupeleka watoto shuleni, waende nyumbani wakuje na maharagwe, sijui korokoro mbili, korokoro tatu, wangojee mpaka wazazi hawa wavune maharagwe kwanza, ndio watoto waanze kufukuzwa wakitafuta mahindi na maharagwe. Jambo ya pili ambayo ni ya muhimu sana, tumepigana na vita ya pombe haramu kama serikali, lakini kama hii vita ya pombe haramu kama serikali tunapigana, bado watu wanakunywa busaa. Mimi nataka tubadilishe mfumo. Tunataka wale watu wa kunywa busaa na chang'aa washikwe siku ya Jumapili asubuhi, alafu wapelekwe kanisani kama hii ya Katoliki hivi, waombewe waache kukunywa pombe ya busaa na ya chang'aa. Kwa sababu tunapigana na vita ya busaa na chang'aa, na yule askari mwenye kukamata wale walevi, yeye asipokunywa anatetemeka mikono namna hivi. Sasa inakuwa hiyo vita tukipigana nayo, hiyo vita hatuwezi shinda. Ya mwisho, nataka muunge mkono serikali hii ambaye inaongozwa na William Samoei Ruto na Profesa Abraham Kithure Kindiki. Tuiunge mkono, tukarabati uchumi, ndio uchumi ikikuwa sawa sawa, hata hii sheria ya cash transfer program pale mbele tubadilishe, ndio si tu lazima wale wazee wa miaka 60 wapatiwe. Kama uko miaka 60 na wewe una pesa unatolewa kwa ile program. Iwekwe ile program hata kama uko miaka 40, uko miaka 45, lakini unatembea kama mtu ako na miaka 80, uchumi mbaya mbaya hapo uingizwe kwa hiyo program. Kwa hiyo mengi na machache, Mungu awabariki sana.
Wacha kufunza watu ukora wewe Didmus. Haya, tunaenda mpaka kule Gatundu South wa ng'ombe. Ni rafiki ya Jafo sana, pigeni makofi.
Haya, pesa yako.
Na ametuletea shilingi 100,000.
Watu wa Kisii, hamjambo? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa padre, unajua mimi kidogo ningekuwa Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki na kidogo ningekuwa padre. Na nikaenda seminary, nikasoma miaka 4 hapo kidogo, lakini mambo ikaenda mrama, ikaharibika. Nikaambiwa kwanza niende nikafanye hii kazi nyingine ya microphone. Lakini nikasema ni sawa, si bado tunahudumia wananchi. Sasa mimi nataka kuunga mkono haya mambo yamesemwa na Didmus kwamba wakulima bado mahindi hawajapata kuvuna. Lakini pia hapa najua kuna wakulima wa majani chai. Kuna wakulima wa majani chai hapa? Muko wengi. Sasa mimi tunahudumu na director wenu huko anaitwa Ombasa na mwingine anaitwa Vincent Arisi katika KTDA huko mbele. Na mimi najua naibu wa rais, hapa kuna shida kidogo ya wakulima wa majani chai. Mapato yao yamekuwa kidogo na tunaomba usaidizi. Najua rais alikuwa huko Uchina wiki iliyopita na amepata soko ya kadri ya milioni 50 na 150 kilo ambayo itasaidia hawa wakulima, ile chai yao imekwama huko Mombasa ipate soko. Kwa hivyo kutusaidia hapo, hawa wananchi watafaidika sana na wataweza kupeleka watoto wao shule. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, twende Kiambu kwa mama wetu WAMURATHA. Mnajua huyu mama? Mumaye muona? Simpigie makofi. Uone vile ameng'ara na ni rafiki ya Jafo sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Wakatoliki, Mungu ni mwema na kila wakati. Nami naitwa Ann Muratha, Mama County Kiambu, na ni rafiki wa Jafo na pia rafiki wa Doris ambaye ni woman rep wenyu. Hao watu ni watu wa maana, mlituletea ama si wa maana? Si ninyi mlioleta watu wa maana? Sasa mi nimetoka Kiambu nije niwaulize tu swali moja. Munataka kazi ama siasa? Mufanyiwe kazi ama siasa? Munasema President William Ruto afanye kazi ama alete siasa? Deputy President ako hapa, Professor Kithure Kindiki alete kazi ama siasa? Jafo mumesema ni kazi ama ni siasa? Doris Donya ni kazi ama ni siasa? Kwa hivyo tuendelee, tufanyiwe kazi na tufanye kazi, ndio Mungu naye azidi kutubariki. Tumekuja leo kusimama na kanisa kwa sababu pia sisi ni Wakristo, na kama vile nimeambia wale ambao tumetoka mahali nimetoka, sisi katika serikali yetu ya Kenya Kwanza tunachunga jamii na pia tunachunga, mimi nachunga pia hata wamama. Na Doris Donya ameniambia nisisahau kusema wamama, hata kama tumeokoka na tunapenda Yesu, tafadhali tuchunge wazee. Sio kukuja hapa tu ati kuimba, kufurahisha kanisa, kupatia wachungaji maji moto, mchungaji utakunywa tu maji moto, na mwenye amekuoa hata baridi huku mpatia. Chunga mzee kwanza, alafu kuje kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimesimama na kanisa na 100,000. Asante.
Asante sana. Umesikia hiyo maneno? Unajua hapo ndio sisi tunapenda wanaume, mtatuchunga? Wewe mama, mtatuchunga? Twende huko Gatundu North. Anaitwa Kururia Ray, rafiki wa Jafo sana. Karibu.
Watu wa Kisii, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Naona mmepata njaa. Mko na njaa? Mmekaa hapa sana. Mko na njaa? Mko na njaa? So pande hii ndio kuna njaa sana. Msijali, hata hatutaongea sana, ni kumaliza tunamaliza. Lakini ukiona Deputy President amekaa hapa na nyinyi mmekaa hapo kutoka asubuhi, leo mkienda nyumbani mtaenda na kila mtu pesa ya unga ya unga ya unga ya unga. Si unaona sasa mmefurahia? Naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North Constituency, na mimi ni rafiki ya Nyakundi. Mimi nafanya kazi na waziri wetu Ogamba. Mimi ni wa Committee ya Education, na pia mimi ni rafiki wa Zahil, na nimetoka pale Kiambu County. Tumetoka pale Eldoret tukasema tukuje tushirikiane na nyinyi kujenga kanisa, na nitasupport kanisa na shilingi 100,000. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Kururia. Bas, tuende huko kwa kona huko. Unajua huyu mtu? Nyinyi watu ya Kisii. Mnajua huyu mtu? Hamjui mtu kutoka Kuria? Robi. Na ni jirani wenu hapa. Karibu Robi. Salamia watu niwaambia wanakaa wako na njaa.
Inakaa mko njaa sana, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Mko salama? Sisi huko Kuria wageni wakitutembelea tunafurahi sana. Huyu Jafo mnaona hapa walikuja huko Kuria tukafanya mchango kama hii. Na wakati walikuja tulikaa na hakuna mtu analia njaa. Mnataka kulia njaa ama mnataka pesa hapa? Unajua hata wadosi bado hawajatoa pesa. Naibu Rais, mimi nataka nichukue nafasi hii kukaribisha hapa Nyanza. Na hii Nyanza sisi tunasema wewe kuanzia sasa vile umepata hii nafasi, tunataka utembee Kenya mzima. Hatutaki mambo ile mtu anatuambia ati wewe kwa sababu unatoka Tharaka Nithi ati hapo ndio utafanya kazi. Ati kwa sababu unatoka mlima ati hapo ndio utafanya kazi. Ati kwa sababu wewe sijui ni kabila gani utafanyia hiyo kabila kazi. Sisi tunataka Rais yule anatembea Kenya mzima. Sisi tunataka naibu wa rais yule anatembea Kenya mzima. Sisi ni wabunge na tunatembea Kenya mzima. Kwa hivyo kama ni naibu rais ama rais, na ndio maana nataka niwaambie hapa mbele watu wa Kisii. Wakisii na Wakuria unajua ni jamii moja. Na sisi Wakuria tukiamua tunaamua kura yetu tunaweka kwa pamoja. Na Wakisii nataka niwape ushauri. Msidanganywe na mtu mmoja anawaambia ati yeye atasimama hapa ati ashinde kura rais. Hiyo ni uongo ya mchana. Na yule saa hii mwenye anawaambia na alishindwa kazi ati leo atapanga watu kwa line waje washinde kura. Hii serikali ya UDA imejipanga kujipanga. Kama walijikusanya mpaka na rais mstaafu wakawa sijui na nani na wakashindwa, mtu akiwa kwa kiti kubwa, na leo anakuja kukwambia hata anaweza tafuta rais. Hata mimi nikisimama na yeye mimi nitamshinda. Hiyo nahakikisha. Asanteni sana, mbarikiwe. Kwa hivyo watu wasiwadanganye hapa. Na mimi nataka kuambia huyu Jafo tuko naye hapa amejipanga kwa sawa sawa. Simulisikie leader of majority alisema hata 2032 kuanzia huko anaweza tafuta kiti kubwa. Basi mmshikilie huyu rafiki yetu. Asanteni sana, mbarikiwe. Mkarabati. Na mimi niko na hapa na pesa.
Sasa nimekupea nafasi peke yako.
Basi uko na sababu. Asante.
Ya, kwa sababu wewe ni senior, nimekupea nafasi kidogo. Ametuletea shilingi 100,000. Bishop wa kanisa hii. Tumekuja kama tumechelewa, lakini utusamee. Tumekuwa na kazi nyingine kule Eldoret ya kanisa kama hii, lakini kwa sababu ya heshima ya mbunge wenu, mbunge first term, lakini ile kazi anafanya kule bunge, ile kazi anafanya nchi hii, ile ushawishi yako naye iko juu sana. Unajua, niwaambie nyinyi watu wa hapa, wakati Jafo alikuwa anasimama, hata mimi nilikuwa na ndugu yangu alikuwa anasimama, lakini huyu Jafo wakati alikuja bunge ni jamaa wa ajabu. Unaweza fikiria amekuwa bunge hile na sisi kwa tamu tatu. Mimi nataka niwaambie mumshikilie, sisi tutawashikilia, tutarudi hapa kufanya kazi ya wamama, tutarudi kufanya kazi ya vijana ya bodaboda, tutarudi kufanya kazi ile ingine yote, bora huyu Jafo atuite. Na mimi nimekuja hapa, sijakuja hapa kwa sababu ya kazi ingine. Huyu Jafo amekuja kwangu mara 4 na mimi leo nimekuja mara moja. So bado niko na mtanikaribisha. Wangapi wananijua? Si mnajua mimi ni mtu ya kuunganisha. Mimi naunganishanga ile mawaya namna hii. Na unajua mimi nashangaa. Mimi nashangaa na hawa viongozi kama huyu ndugu yangu ametoka hapa sasa hivi. Nyinyi mnaongea kuhusu maneno yenye sielewi. Mwachaneni na ule jamaa wa hapa kwenu. Jamaa ametoka tu Amerika, hata hajaongea mnapigia kelele. Ako na makosa gani jamani? Ule mtu anajua na wanajua ile vitu alifanyia nje wakiwa na Uhuru Kenyatta. So watu watulize bole, mwache kupigia ule mtu kelele. Hajasema kitu, ameshuka tu, amekuja kusalamia nyanya yake, amekuja kusalamia wazazi wake, na sisi nyinyi mnapiga kelele, hata mnapiga kelele mtu hajaongea, hajafungua mdomo kuanzia afike. Nataka nichukue nafasi hii kuambia watu wa Kisii. Mimi ninajua kwa muda mrefu nyinyi mmekuwa kwa upinzani. Hii ni mara ya kwanza mmekuwa kwa serikali ya karibu kwa miaka chache iliyo hapo ya nyuma. Nataka mjue na msikie. Hizi mabarabara zinajengwa, hii affordable housing, hii masoko. Unajua watu wengi wanaongea wakisema uongo, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wa kanisa. Wewe msichana akiolewa leo apate mimba. Hiyo mimba inachukua miezi ngapi? Si ni miezi 9. Kitambo mtoto akunywe uji mpaka akule githeri inachukua muda gani? Sasa hii serikali ya William Ruto ya mwaka 2.5 unasikia huyu anasema sijui nini, yule anasema sijui nini. Nilikuwa naona hata mwingine ule former akitulecture jana. Mtu aliharibu nchi, alipora nchi. Lakini leo nimemwambia aende gym kwa sababu ile alipora nchi mpaka hata yeye mwenyewe amekuwa tofauti kidogo. Awachane na hii nchi. Wacha sisi tuje tushughulikie kanisa, tushughulikie mama mboga, tushughulikie watu ya bodaboda, tufanye hii ndogo ndogo. William Ruto na Kithure Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge mashule zetu, au mawaziri washughulikie watoto wetu wasome. Hiyo ndio kitu tunahitaji katika taifa la Kenya. Na hatutaki mtu kutuambia ati rais anafaa kuwa kwa kona ile. Hatutaki mtu kutuambia ati deputy president huyu Kindiki akuwe mtu wa mlima. Tunataka usawa kwa Wakenya wote.
Kila mtu apate haki kama Mkenya. Tuko hapo watu wa Kisii, mnatuunga mkono, mnatuambia turudi hapa siku nyingine tena. Hebu nione kwa mkono wenye wanasema turudi hapa siku nyingine tena. Wacha sasa nichukue nafasi hii nitoe pesa yangu kwanza, leader of majority. Mimi pia kwa sababu huyu kijana wenu ni rafiki yangu sana, nimekuja na pesa kidogo, milioni 1 nimeweka hapo namna hiyo. Sasa wacha nipatie leader of majority wa Senate wetu, alafu atakaribisha SG wa chama, SG wa chama atakaribisha naibu wa rais. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Sudi, wapi makofi ya Sudi? Asante. Basi naibu wa rais Profesa Kindiki, waziri wetu Migos, viongozi wote ambao wako hapa, Father misa ya leo na waumini ambao wamekuja kutoka parokia hii yetu, wananchi wote wa hapa Kitutu Chache North, naomba niwasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mbuya muno. Mbuya muno naende. Asante. Mimi nimekuja pia sababu mimi ni jirani yenu kutoka hapa Kericho. Unajua kwa kikwetu tunaamini wakati jirani ako na sherehe ni vizuri hata wewe utembee uweze kuona kama kuna mazuri pale. Kwa hivyo ninawaletea salamu ya ndugu zenu kutoka pande hiyo ambao wamenituma. Kabla ya kuja hapa nilikuwa katika kanisa ya Katoliki inaitwa Kaboloin, na wakati niliwaambia ninakuja katika parokia yenu, wamenifungia salamu na wakasema fikisha salamu, waambie happy church watu wale wote ambao utawapata pale. Ya pili, nimekuja kwa mwaliko wa huyu Mheshimiwa Japhet Nyakundi, rafiki yangu sana wa karibu. Ni mbunge ambaye amechaguliwa tu hivi majuzi, lakini ukikuja pale bunge uone vile anasonga na zile manyumba anaingia ingia, utafikiri amekaa bunge miaka 20. Kijana mjuaji kweli kweli, na anatumia hiyo ujuaji kwa kusongesha maendeleo hapa Kitutu Chache North. Unajua mara mingi pengine mnasikia ile maneno anasema mambo ya soko, sijui mambo ya nini, barabara, mnafikiri inafanyika kila mahali. Unajua saa ingine ni vizuri mtembee na mlinganishe yeye na wale wengine ambao wanafanya tamu yao ya kwanza. Wakiweka scorecard, huyu Japhet Nyakundi hapa Kisii County na pia hata katika Kenya mzima is among the leading lights of young legislators who are pushing development hapa mashinani katika level ambayo haijawahi kuonekana. Kwa hivyo mimi nampatia pongezi sana. Unajua wakati mmemchagua yeye alikuwa tu mjumbe. Kufika pale Nairobi, rais sababu anapenda watu wa pande hii akampatia nafasi. Yeye ndio treasurer wa chama ambaye inatawala. Mnajua chama ya Jafo? Chama yake ni gani? Hebu semeni vizuri. Ati chama yake ni gani? Ni nyinyi mlimchagua kwa UDA. Kwa hivyo nyinyi ni wa UDA. Ati nyinyi ni wa chama gani? UDA. Ile ya William Ruto. Bas, huyu Jafo ndio treasurer wa hiyo.